Yangu ataijua Mungu. Dunia na vyote ni mali ya Mungu, tuvionavyo tusivyoviona ni mali ya Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote aliyepewa kibali cha kumiliki dunia, kwani vyote vinapita. Hakuna sababu ya kujisifu jinsi ulivyo, hakuna sababu ya kujivuna jinsi ulivyo. Jana yako alijua nani? Jana yangu alijua Mungu. Leo yako anaijua nani? Leo yangu anaijua Mungu. Kesho yako ataijua nani? Kesho yangu ataijua Mungu. Jana yako alijua nani? Jana yangu alijua Mungu. Leo yako anaijua nani? Leo yangu anaijua Mungu. Kesho yako ataijua nani? Kesho yangu ataijua Mungu. Usimdharau mwenzako kwa kumtazama kwa macho, kwani hujui kesho yake Mungu amepanga nini. Usimdharau ndugu yako kwa kumuona jinsi alivyo, kwani hujui maisha yake Mungu amepanga nini. Tambua dunia hii haina mwenyewe mpendwa, heshima na utukufu vyote ni mali yake Mungu tu. Jana yako alijua nani? Jana yangu alijua Mungu. Leo yako anaijua nani? Leo yangu anaijua Mungu. Kesho yako ataijua nani? Kesho yangu ataijua Mungu. Jana yako alijua nani? Jana yangu alijua Mungu. Leo yako anaijua nani? Leo yangu anaijua Mungu. Kesho yako ataijua nani? Kesho yangu ataijua Mungu. Huyu Mungu mwenye uweza, yeye sio mwanadamu. Kama Mungu aonavyo, si kama waonavyo wanadamu. Yeye Mungu atendavyo, si kama watendavyo wanadamu. Laiti kama Mungu wetu angekuwa kama mwanadamu, wengi tungekuwa wapi?